Ipi? Jiamini.
So likicheka nini? Yaani mimi niliki kuheshimu wewe katibu. Lakini siki kwa wewe. Alikileta machejo.
Kweli kweli.
Mimi niliki kombia, mimi niliki kuheshimu wewe katibu, ila huyu mimi niliki machejo, niliki mlumbu la makofi, niliki mbamanda na maswali.
Karibu baba. Nikutilie chai baba. Hata kama hela huna babangu nakutilia chai.
Sikia.
Karibu basi kiti ndani.
Stare yangu leo mimi ni kukaa nje peke yangu. Watu wote ndani.
Mbona mapema sana saa 4 hii babangu, tufunge mlango kweli?
Unapingana na mimi? Ha?
Babangu, kama hela huna basi nikupe.
Unapingana na mimi? Ndani. Ndani. Kabla sijamnyoa mtu miguu mimi fast sasa hivi. Wewe kibonge.
Eh, babangu.
Kuja hapa. Oh, unanitania? Njoo hapa. Sasa ole wako niko nini? Na kutoa utumbo wako wote afu na unyonya. Alafu ndo utanijua kwamba mimi nzwenge ndaba au vipi.
Nzuri vipi?
Yaani sema ndio hivyo naumiza vibaya.
Kwema. Vipi tena vipi? Oya, sister, kwa foleni unaenda, sio haina kujuana hiyo. Kwa foleni kweli. Yoke huku.
Ukienda mbio leo ukinyangusha.
Hamna ambio ndo muda vijana sasa nende taratibu.
Mwenzangu namjua.
Ni taratibu mimi mzee bwana. Mwenyewe wa kulia. Mtu mwenyewe wa kulialia huyo.
Mnafanya nini hapa? Time hii mnafanya nini hapa?
Ndio job bro.
Sasa wewe ndio tulie.
Hamna.
Nataka nikutoa bongo. Sepa boya, tembea. Wewe, sepa muda huu baba. Sepa huu muda wangu sasa hivi. Sepa, sepa boya. Mbuzi ya yatima. Tembea. Tembea boya wewe. Sala wewe. Huu muda wangu muda huu sasa hivi. Sihitaji kumwona mtu yote nje hapa. Sihitaji kumwona mtu yote atoa po yake hapa. Huu muda wangu natamba kidume. Muda huu starehe yangu. Sauli wake nimuone mtu nje natoa miguu na kata utumbo.
Kaka. Jasmine. Leo hii ni mtoto mdogo ana ndoa ya pili kaka. Yote yani kwa ajili ya malezi yako kaka.
Daddy.
Oh.
Daddy, umeletea zawadi?
Kuletea zawadi mwanangu. Iko humu ndani.
Vipi?
Peleka mkoba ndani.
Daddy, mimi nataka zawadi yangu kwanza.
Peleka basi mkoba ndani. Zawadi iko humu ndani. Marhaba.
Vipi kaka?
Safi.
Mbona unaonekana kama haupo sawa?
Sipo sawa? Kichwa kimepinda au miguu imekuwa minene kama nguruwe?
Kaka, kumbuka anayekuuliza hivi ni mdogo wako wa karibu. Isitoshe pia damu yako. Utamwambia nani kaka zaidi yangu mimi?
Nimemkumbuka mke wangu. Kwani angekuwa hai nisingekuwa nawaza hivi.
Unaniongopea kaka.
Dada yangu Kijoli, mimi kaka yako nimefukuzwa kazi.
Daddy. Nataka zawadi yangu. Daddy, nataka zawadi yangu. Mama!
Pumbavu mkubwa wewe.
Daddy.
Huyu kaka huku ana matatizo wewe.
Daddy ameniumiza.
Unajidai mtoto. Una utoto gani?
Mtoto nini ameniumiza?
Unampiga mwanangu? Unanipigia mwanangu Jasmine? Unanipigia mwanangu? Huyu ndio namkumbuka mama yangu, unanipigia wewe. Pumbavu wewe. Unanipigia mwanangu. Unanipigia mwanangu pumbavu wewe. Jinga mkubwa wewe. Chizi kabisa wewe. Pumbavu. Tuturobeta na mwana Umari. Unanipigia mwanangu mimi wewe. Dumincha fafutu. Nyama nguruwe Ulaya, nitakukanyaga nitakunyonga mimi. Nyama wewe. You blood kamba wazi. Cheka adabu yako wewe. Paka wewe. Toka nje.
Daddy, huyo hapa huyo kanipiga, kanifinya hapa.
Na pamekuwa pekundu kweli.
Hapa pamekuwa pekundu daddy.
Pole mwanangu. Dada, ni mara ngapi nimekuonya swala la kufunza kwa kupiga?
Kaka, Jasmine leo alikuwepo nyumbani anatizama TV tu. Nikaamua nimfundishe kupika
Ndio mfinye hivi?
baada ya kukataa kupika.
Ulipata wapi agizo hilo la kumfinya huyo?
Mimi ni shangazi yake. Ni lazima nimuelekeze mtoto maelekezo sahihi
Kwa hiyo ukaona kuelekeza kwa kupiga ndio kuko sahihi.
kwa wakati huu.
Kwa hiyo na wewe nikikupiga nitakuwa nielekeza maelekezo ambayo ni sahihi.
Kwa kosa gani?
Si umempiga huyu? Kwanza ujue kwamba kupiga ni kosa tena la jinai. Na pili ni kumwelekeza mtu majukumu ambayo sio ya kwake.
Kaka, basi aishi.
Hayaishi. Sasa na wewe nikupige kwanza.
Ameachwa, huu ni mume wa pili. Jasmine umri wake ni mdogo. Kaka, haya yote umeyataka wewe. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu. Kakangu ulikuwa unamtetea Jasmine. Na haya ninayoongea si kwamba sipendi Jasmine. La hasha. Nampenda mwanangu sana. Lakini umeniharibia mtoto kaka. Mume pia nishinda ndani kukaa naye kisa ni Jasmine. Mapenzi sina na mume wangu kisa ni Jasmine. Najua sina kumpeleka na wala si kwamba namtenga, hapana.
Mzee.
Nasema
Za muda.
nzuri.
Sema nini mzee? Toka jana kulikuwa kuna issue nitaka niongee na wewe. Sema kwamba nilikuwa nimechelewa. Utakuta ushalala.
Ishu gani tena mwanangu wewe?
Mwanao jicho langu limeona.
Jicho lako limeona?
Yeah.
Limeona nini mwanangu?
Maanisha mwanao shakuwa nahitaji kuoa.
Unahitaji kuoa katika kijiji hichi au kijiji kingine?
Yeah, mzee. Mzee, mimi nitaoa wapi zaidi ya kijijini kwangu mwenyewe hapa?
Hapa hapa.
Yeah.
Na kama unaoa hapa hapa kijiji hichi, unamuoa nani?
Kuna msichana mmoja hivi mzuri mzuri, ko fresh yani. Anaitwa Jasmine.
Jasmine.
Yeah.
Jasmine yule unamjua mimi? Yule Jasmine mwanangu hujapata mke pale.
Pale hujapata mke.
Nilijua mzee. Ndio maana hata nikawa na sita ujue mzee kuja kukuambia issue kama hii. Nilijua tutaanza kupingana pingana hapa. Sasa kuna tatizo gani mimi nisimuoe Jasmine?
Yule mwanamke hajui kupika, yule mwanamke hajui kufua, yaani yule mwanamke hajui chochote.
Sasa mzee, kuhusu swala la kupika au kuhusu swala la kufua, kama ni kupika kwangu mimi atajua tu kupika. Lazima ajue yani kupika. Kikubwa tumependana.
Kama umeliona hilo mwanangu, basi mimi nitafanya mambo ya shughuli afu nitakuja kukwambia.
Unaona? Hilo sasa ndo neno ambalo ulikuwa umelisahau toka muda tu kuliongea. Unaona urefusha mada tu rafiki yangu. Sasa hapo fresh. Sema nini? Baridi. Mimi kuna sehemu nitakuwa niende hapo kwa washikaji nikapiga piga story. Muda muda nitageuka.
Hamna tatizo.
Kitu kingine mzee, wewe unazingua. Na kama kuzingua unazingua kweli.
Nazingua.
Yaani unazingua kinoma noma yani. Wewe huo mwili nyumba yani, huo mwili nyumba. Umefanikiwa kupata toto jemedali kama mimi nini? Ngumi jiwe. Watu wote wanani appreciate yani. Sasa inakuwaje unafanya kazi za kina bibi za kusukasuka ukile? Badilisha kazi.
Hii kazi ndio imekulea wewe mpaka umekuwa hivyo ulivyofikia.
Sasa mimi ndio nishakuwa na mimi ndio nakwambia badilisha kazi.
Wewe nenda mwanangu. Tutakuja kuonana baadaye.
Badilisha kazi.
Aha. Salamu alaykum.
Alaikum salaam bwana Mbuguni.
Kwema.
Salama.
Hali zaidi? Ah, nashukuru bwana.
Heri kabisa. Una haraka nini?
Ah, nini tena?
Nina matatizo.
Shida yako nini ndugu yangu?
Pale pako nimeona.
Umeona? Umeona nini?
Nimeona jiko.
Jiko? Unamaanisha mke wangu mimi?
Acha masiara bwana, sio mke wako. Kwani wewe una mke wako tu pale, sio una watoto pale?
Kausari?
Acha masiara yako bwana, mimi naweza nikatembea na Kausari bwana.
Ah, inamaanisha Jasmine.
Ehe.
Mama nene we. Umeona Jasmine ni mwanamke wa kuoa?
Mwanangu ndio ameona Jasmine anakuja kumuoa.
Sasa nataka nikwambie, kumbe wewe najua siku zote una akili na kichwa chako kikubwa na mwili wako. Kumbe una akili.
Umeamua sasa hivi kunitukana?
Ah ah.
Umeamua kunitukana?
Sikiliza kwa nikwambie kwanza. Hiki kijiji cha Msinune kuna wanawake wengi wazuri sana na wanavutia tu. Unaenda kuchukua matatizo yale unaweka nyumbani kwako wewe. Nani asijue tabia ya Jasmine?
Mwanangu nimemwelezea yote lakini amekubali yeye mwenyewe, ameshapendana, sisi tufanye nini?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Tunaheshimiana mimi na wewe.
Sana.
Unaelewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Shida yako shida yangu.
Sasa
Siko tayari.
tutafanya nini wakati wao wenyewe wamependana?
Kama unang'ang'ania, njooni nyumbani, litakalotokea haki ya Mungu na mtume utajua kama mtoto wa Kiluguru au sio Mluguru. Nitafukuza mtu na panga.
Mimi nakwambia jioni nitakuja nyumbani. Wewe jioni ikifika tunakuja nyumbani.
Bwana bwana bwana. Mwe. Baba kutori nyauka yangu nene wewe.
Na hakuna matatizo yoyote wewe utawezekana mwanangu.
Baba baba baba. Neno ngaribi tatari neno ruta. Nene nene wewe mwenda afu wako ni msingu afu nemie kwa kusabao. Tobona. Wewe vipi bwana? Kuoa sehemu zetu za kuoa uje kwangu tu.
Jasmine mwanangu, yani huna hata haya. Umekaa hapo mimi mtu mzima naosha vyombo. Hivi ni malezi gani haya Rabi Mungu wangu? We Kausar, hebu ondoka hapo.
Sasa ona hii picha, njoo.
Kausar, ondoka.
Angalia, njoo angalia kwanza hii picha. Umeona babu?
Sikiliza Jasmine. Sitaki. Sitaki Jasmine kuniharibia mtoto. Sitaki. Hebu njoo oshe vyombo hapa. Hebu muangalie vile. Usojihisi wewe. Tabia chafu tu. Yaani kakangu kaniachia simanzi na mtoto wewe umenitoka. Ndiyo basi nifanyeje? Ningekuwa na mtu wa kumpa pia ningekuazimisha.
Hadi
Oh, karibu, karibuni nani?
mimi Baba Roki.
Karibuni.
Haya, hapa.
Salama tu.
Marhaba.
Karibuni.
Asante, nashukuru sana.
Karibuni ndugu zanguni.
Haya, tushafika.
Ngoja niwatafutieni hata viti mkae.
Leo sio kaji. Yaani tumekuja mara moja tu. Haya, huyo mzee mwenzangu yuko wapi?
Ametoka kidogo lakini anakuja sasa hivi, ngoja nimuite. Bakausar! Mume wangu! Anakuja. Karibuni. Da.
Mzee mwenzangu.
Bana. Niambie.
Inaonyesha hali ilikuwa sio mbaya.
Salamu alaykum.
Alaikum salaam bwana.
Ah, naenda kufanya mambo yangu ile.
Naelewa.
Haya inshallah.
Uache mambo yako.
Ah bana, vipi ndugu? Haya niambie.
Salama bwana. Ujaji huu bwana mguu wako.
Ndio. Karibu.
Na mimi leo nitakuwa sio mzungumzaji mkubwa, mzungumzaji mkubwa utakuwa ni wewe.
Mimi tena? Naweza kukaa pembeni tukazungumza au hapa?
Sijui.
Hata hapa hapa bwana, hii ndio familia yangu.
Hapa. Salama. Cheka.
Mzee, kama unavyoona tumekuja mzigo wetu hapa.
Ndio. Naam.
Sisi ni binadamu. Kama kuna lolote ambalo utaliona ni pungufu huku, tuwie radhi kwa kweli.
Naam. Hamna shaka shehe, nashukuru sana. Haya, asante sana.
Nashukuru sana Mr. Asante.
Mimi nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru sana.
Hazina imekamilika.
Umeamua eh?
Bwana ndio hivyo bwana. Ndio tusameheane tu bwana. Hamna
Usijali ndugu yangu. Nafikiri ni jambo jema tu pia.
sana. Na kama kuna ubaya kama nilivyosema shehe, kama kuna mpungufu wote tusamehe bwana.
Shehe.
Sisi tunaondoka bwana.
Hamna neno shehe, karibu sana.
Tutakuja kuonana bwana Mbuguni bwana.
Ah, inshallah hamna shaka.
Asante bwana.
Haya, asante sana. Asante sana.
Mama, sisi
Asante sana.
Oh, jamani karibuni.
tunaondoka. Tutakuja kuonana siku nyingine.
Karibuni sana
Haya, mama baki salama.
Tunashukuru kwa hilo bwana.
lakini simsubiri hata vichai.
Ah, usijali kabisa. Tuko vizuri.
Hata
Jamani karibuni.
Tuko vizuri.
Karibuni sana.
Tunashukuru
Nashukuru sana.
Haya inshallah.
kwa ukarimu wako.
Haya inshallah, karibuni wapendwa.
Asante, asante.
Sasa
Haya kunani?
mama. Ndio la. Sikakeuka kanuni na taratibu za Kiafrika. Haya, babake.
Ah, mume wangu baba si wewe.
Mama.
Si nipo.
Haya, bismillah. Wanakumbuka kuna shehe mmoja anaitwa Shehe Ndi Juma Ndi, alikuwa wakati najifunza madrasa alikuwa ananiambia kila jambo la heri mtangulize Allah kwanza. Somaga hii kwanza.
Haya inshallah.
Sasa tupange.
Ona niletea uboya mimi. Sikilizeni. Ona mnampa demu wangu mimi. Demu wote wa mtaa huu demu wangu mimi, sio demu wangu mimi kwa kwenu. Tia mapanga wewe.
Poa.
Endeleza ngoma.
Kwanza kabisa unahakikisha moto unakuwa ni wa kutosha kutokana na mazingira yenyewe tunayotumia kuni. Umeona? Alafu kishabandika sufuria na maji yake, unahakikisha maji kwanza asipate moto wa kutosha. Unatia unga wako kidogo, usitie mwingi sana kwa sababu ukitia mwingi sana uji utakuwa mzito, utakunyima balance ya kupika. Unaweza kupika chakula kibichi au mabuja mabuja. Umeona? Alafu unahakikisha sasa uji unakuwa umeiva kama hivi ulivyoiva hivi. Sijui unanielewa? Sije kana ongea ongea tu hapa afu nielewi.
Nakuelewa. Sana huo moshi.
Moshi umefanya nini sasa? Sasa wewe ukipikia kuni unaogopa moshi. Kwa ina maana mimi nilokaa hapa boya, mbona mimi siogopi moshi? Nini wewe? Wewe umeolewa na jemedali kamanda, kwa vitu kama hivi kawaida. Umeona? Hapa sasa zoezi la kupika ndo linaanza sasa. Natia unga wako kama hivi. Oye wewe. Ugali bado tu muda wote. Eh?
Tayari?
Changamka basi, si unajua kuna wageni.
Ah, ah.
Eh? Hakikisha sasa chakula kinakuwa kizuri.
Ah.
Usije ukanitia aibu. Sasa ole wako nitia aibu afu mwisho wa siku ndio nini? Mimi nipo na wageni basi. Oi.
Oi, nani Sela?
Samanini ndugu zangu, niliwacha peke yenu mara moja. Kuna michongo nilikuwa nachonga hapa.
Ndio hivi.
Sana mwanangu.
Tuliki tunakusubiria ni tukwende bwana. Sisi ndo tuliki buka safari. Safari ndo liki wiva.
Ha? Nataka kuondoka?
Mwanangu.
Kweli? Sasa mbona haraka? Shemeji yenu anakaangiza huko.
Angiza muda wote huyo bana.
Eh?
Mama.
Eh?
Alika shemeji aliki karangiza.
Eh?
Mimi sio vibaya, mimi likisubiria msosi.
Ngoja tustiri mchana bwana. Maana tunamalizia mchana.
Kwa mmegaili? Eh?
Kia Loki, nikwambie kitu.
Eh?
Loki. Unajua wewe hapo umeshatoka muda mrefu sana. Sasa hivi umerudi. Nina imani huko umeshaenda kuweka bajeti hadi ya kwetu sisi. Kwa sisi tukiondoka inakuwa sio vizuri, chakula kinaweza kikabaki.
Hamna tatizo, inaweza kawa labda na viharaka kidogo.
Lakini mwanangu fanya haraka bana.
Ah, sasa sikia naye mshenga. Yaani wewe kutuma barua tu rafiki yangu kwenda kunitolea ndo unaniharakisha kiasi hicho.
Lakini sio kazi ndogo, lakini ujue mwanangu.
Eh?
Kazi kubwa hii.
Ah, hilo shavu pia. Kwa sababu mimi mwenyewe unanijua mi nani hapa kijijini.
Elewa sana.
Sasa uone kama jina hilo. Ngoja mimi nifanye mambo. Hivyo si vitu vidogo tu hata mimi ningeweza kupeleka. Ila sema ndo nimeona tu ile so kesi nikaona bora nikupe shavu wewe ndugu yangu. Wewe huoni kama kuna sifa hapo kupeleka barua ya Mnyamwezi hapo.
Sisi wana, wewe sababisha mambo, wewe sababisha mambo hapo.
Sasa ngoja mimi nifanye mambo mambo huko.
Haina noma.
Eh. We mama.
Yaani mtu mwenyewe. Yaani kubuka simba.
Mama.
Dakika hizo kazie.
Mimi nasema hivi, hapa tukaeni kwa attention.
Yaani masela. Yaani mimi ndo niliki kula msosi huu. Siki kula tena.
Kwa nini sasa? Kwa nini?
Hali yenyewe ndo likibuka nguo.
Sasa mazee. Huu sasa ndo muda umetimia.
Vipi mwanangu? Nakaa sana mwanangu.
Muda umetimia tunawe tupate riziki.
Mali bwana.
Watoto wa Kiswahili ndo likisema muda mtaradadi.
Kama unajua
Riziki mantashara wanasema.
Nikae mkao wa kula hapa.
Riziki ndo likisema riziki mafungu saba.
Ni kama meli ishagonga nini? Ishafikia wakati sasa. Nanga inatakiwa kupandishwa. Goma litoe moshi.
Bana.
Kweli.
Sawa sawa.
Si cha kutosha lakini
Chakula kinakuja hichi hapa.
Naona ndondo hiyo.
Maharage. Yaani mimi maharage ndio mboga yangu kubwa.
Wewe unishindi mimi.
Mimi uniambii maharage.
Unishindi mimi.
Yaani mimi maharage watu wote wanajua mimi maharage nikienda sema.
Ah.
Mke wangu nao. Tule.
leo kazi
Jamani, karibuni karibuni.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Tuendelee tupate riziki. Wewe nini? Wewe nini? Mbona unatema chakula?
Ah.
Boya. Mbona unatema chakula? Mbona unatema chakula? Kaa chini. Kaa chini boya. Haya, sikia.
Inaisha hicho. Kishe. Nyesi mlikuwa mna haraka. Au mmekuja kuleta umbea? Mmekuja kuleta umbea?
Hapana, hapana.
Takata kata vichwa vyenu. Maboya nyinyi. Nione mtu sasa anakuwa aje. Wewe kata kata tonge kubwa. Ongeza tonge. Ongeza tonge. Ongeza tonge boya wewe. Ongeza tonge.
Inatosha, inatosha.
Ongeza tonge. Wewe ongeza tonge boya, wewe ongeza tonge.
Inatosha.
Ongeza tonge boya wewe. Ongeza tonge.
Kilipeleka mimi nitatapika ili.
Nyie maboya mnaniletea ujinga, si ndio? Mnaniletea habari za kiboya. Mnaniletea habari za kiboya. Tembea boya wewe. Tembea. Mnaniletea habari za kiboya nyinyi. Mlikuja kuwa mashuhuda hapa nyumbani kwangu, si ndio? Sikiliza na wewe boya. Wewe boya, usiniletee habari za kiboya wewe. Unaniletea habari nyanyuka. Nyanyuka boya wewe, nyanyuka. Wewe unaniletea habari za kijinga, si ndio? Nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Eh? Sasa sikia, umeshindwa kufundishika kistaarabu. Sasa hivi utakufundishika na mapanga, si ndio? Twende ndani boya. Twende ndani.
Mama, hukunifunza ningali mdogo, hadi leo nimekuwa sijui hata kupika. Nawe baba, hukunifunza ningali mdogo, hadi leo nimekuwa sijui hata kupika. Wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi, akisha kuiva hakujiki. Mapenzi ulionionyesha mama, mimi mwanao, ulinitunza na kunijali. Najua kushika kijiko na kutafuna, sijui mimi shika mwiko na kupika. Mina imani ipo siku nitafanikiwa. Mina imani mama, hukunifunza ningali mdogo. Mama,
Madeko madeko na mapenzi ulonipa baba, mapajani uliniweka,